ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Ibrahimu ibnu Adham akasema kuwaambia watu wa Iraq au watu wa Basra, dafantum mautakum, mumewazika maiti zenu, walam tattaidhu bihim, na wala hamujapata mawaidha kwa kupitia kuwazika maiti zenu. Huyo ni Ibrahim mtoto wa Adham, kwamba wale maiti tunawazika leo, kila uchao watu wanakwenda kuzika kwenye makaburi, lakini mbali na kuwazika wale jamaa zetu, marafiki zetu, vipenzi vyetu, wala hatukumbushiki, wala hatupati ibra, wala hatupati mazingatio, wala hatupati mawaidha katika kuwazika wale wenzetu. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, hal saala alwahidu minna nafsah, je, ashawahi kujiuliza mmoja wetu nafsi yake, hal tadumu hadhihi dunya li ahadin ila al-abad, je, hii dunia itadumu kwa mtu yoyote milele? Ashawahi kujiuliza mmoja wetu swali kama hilo? Fi kulli yaumin, katika kila siku, nasma'u fulanun mata wa fulanatun matat, tunasikia mwanamme fulani amekufa na mwanamke fulani amekufa. Wanafqidu akhan wa habiban wa qariban, na tunawapoteza ndugu zetu na watu wetu wa karibu na vipenzi vyetu. Yushayauna ila almaqabiri, wanapelekwa kwenye makaburi kwa ajili ya kwenda kuzikwa. Ikhwata liman, ndugu zangu katika iman, hal saalna anfusana yauman, je, tushawahi kujiuliza nafsi zetu siku moja, anil mauta, kutokamana na wale watu waliokufa, ila aina hum dhahibun, wanakwenda wapi maiti kama wale, wamadha yufalu bihim, na ni kitu gani wanakwenda kufanywa maiti wale, wama huwa masiruhum, na mashukio yao ni wapi maiti kama wale. Ikhwata liman, ndugu zangu katika iman, akhiru mahatatin fi hadhihi dunya, steji ya mwisho katika maisha haya ya dunia, wa awwalu manazili al-akhirah, na nyumba ya kwanza ambayo tutakwenda kuishi katika sehemu ya akhira, huwa alqabru, nyumba ya kwanza ni kaburi. Steji ya mwisho katika dunia ni kaburi. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, lakad dhammat alquburu al-abaa wal-ajdada, hakika haya makaburi yamekusanya kina baba na kina babu. Lakad dakhalaha al-asaghiru wal-akabiru, hakika wameyaingia makaburi hayo watoto wadogo na wale watu ambao ni wakubwa. Lakad dhammat al-anbiyaa wal-ulama, hakika yamekusanya makaburi hayo wale ambao ni maulama, wanavyuoni ambao ni wakubwa, na wale ambao ni manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wasalihina washuhada, na watu wema na wale waliokufa ambao ni mashahidi. Wal atqiyaa wal fujara, makaburi yameyakusanya wacha Mungu na wale watu ambao ni waovu. Wa fiha al-aghniyau wal fuqarau, na ndani ya makaburi kuna wale ambao ni matajiri na kuna wale ambao ni mafukara ambao ni masikini. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, alqabru, kaburi, babun wa kullu nnasi dakhiluhu, ni mlango na kila mmoja atakwenda kuuingia mlango huo. Fakad thabata fil hadith, hakika imethibiti kwenye hadith. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie yeye, akthiru dhikra hadhi min ladhat ay qati'i ladhat, fanyeni wingi wa kukumbuka kile kinachoharibu ladha, kile kinachoharibu furaha, almaut, ambayo ni mauti. Kila mmoja anapotakiwa mahala anapokaa, anatakiwa akikaa an yatadhakkara almaut, ayakumbuke mauti ya kwamba kama sio sasa ni sasa hivi, nina uwezo wa kuondoka duniani. Na wala Allah jalla fi ula hawezi kukutumia wewe malakul maut akaja akakupa onyo na tahadhari, Akwambia ya Abdallah, ewe ambaye ni mja wa Allah, ewe ambaye unayemuasi Allah, acha maasi yako, kwa sababu safari yako imekaribia ya kwenda kwa Allah jalla fi'ula. Hakuna nafasi kama hiyo, ndugu yangu katika imani. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia kama hakuna nafasi hiyo ya kuweza kuonywa na kupewa tahadhari kwamba nafasi inakuja ya kuondoka duniani, Mtume anatuambia tufanye wingi wa kukumbuka mauti. Hii ndiyo ambayo itatuokoa wapenzi katika imani. Hadithi imepokewa na Ibn Hibban kwa nambari 2995 au kwa nambari 150. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 1211. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema udhkuril mauta fi salatik, yakumbuke mauti katika sala yako. Unapokuwa unasali swala yako, ndugu yangu katika iman, Mtume anakuambia wakati ukiwa ndani ya sala, ebu ikumbuke safari ya mauti. Kumbuka ya kwamba wewe utaondoka ndani ya dunia ya Allah. Fa inna ar-rajula, hakika ya mtu, idha dhakara al-mauta fi salatihi, atakapoyakumbuka mauti katika sala yake, la hariyun an yuhsina salatahu, atakuwa na hamu na pupa swala yake kuifanya uzuri au kuiswali vyema. Ikiwa unaswali na unayakumbuka mauti, wakati ule lazima swala yako uiswali vizuri. Kwa sababu gani? Yawezekana ndani ya sala Allah akaichukua roho yangu, yawezekana baada ya swala kwa muda mchache Allah akaichukua roho yangu. Kwa hiyo huenda ikawa hii ndiyo sala ya mwisho, ndiyo mawasiliano ya mwisho baina yangu mimi wa Allah. Kwa hiyo utaiswali vyema, utaiswali kwa unyenyekevu, utaiswali vizuri sala hiyo. Hadithi imepokewa na Al-Baihaqi, utaipata kwa nambari 527. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahih al-Jami, utaipata kwa nambari 849. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, tadhakkurul maut, kuyakumbuka mauti, wal akhirah, na kuikumbuka siku ya mwisho, kuikumbuka akhira, min albawa'ith alhaqiqiyya, ni miongoni mwa viamsho ambavyo ni vya hakika, ala tahsini silati baina alabdi wa rabbih, juu ya kufanya mawasiliano mazuri baina ya mja na Mola wake. Ikiwa una sifa ya kuyakumbuka mauti, basi itakuwa ni miongoni mwa vitu ambavyo vinavyokupelekea kuamka na kuzinduka, ikawa unawasiliana vyema baina yako wewe na Mola wako mlezi. Wa izalati shawaghili dunya min alfikri wal aqli, na kujiondoa katika kazi na shughuli za kilimwengu kutokamana na fikra na kiakili. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, hilo lilikuwa ni jambo la sita miongoni mwa mambo ambayo Ibrahimu ibn Adhama aliweza kuyataja ya kwamba ni sababu tunapoyafanya tukimuomba Allah jalla fi ula fala yustajabu lana, na wala hatujibiwi dua zetu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfir.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.